TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Ghetto gospel. The good music alive.
Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme, mfalme. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme, mfalme.
TBC Taifa, ukweli na uhakika.
Sinung'uniki, sina viatu, wenzangu hawana miguu, hawalalamiki, wanamshukuru wale juu. Siwezi nkamletea makuu, maombi ya kibrother du, mbwembwe za kuomba magari na wachia sana mkuu, kama kipande cha kwanza cha mbao kwenye safina. Mimi ni kitu cha Mungu, nafanya alichonituma. Kanipo bongo na misuli na roho ya kitajiri, sina kitu ila sina roho mbaya, so naishi vizuri. Fukara na shukuru au tajiri nsikufuru, najua bata najua haso, mimi ni njiwa na kunguru. Kuna vingi vya kumwomba Mungu kabla hujamuomba utajiri. Naishi kwa mapenzi yake, kuna kitu naona tari. Unapata ulichoandikiwa, Mungu akupi kama taki, hata ukipora itapotea, mradi yatimie maandishi. Mimi ndo Vito Corleone, vitu vinaisha my way, nife nikiwa muumini na everything wambiaiwe.
Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo, kaziba nyufa lolo, oh lolo. Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo, kaziba nyufa lolo, oh lolo. Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo.
Ukisikiliza vizuri kabisa kwenye ngoma hii ambayo ameifanya Mwana FA akiwa amemshirikisha Jinako, kuna vitu vingi vya kujifunza. Na mwanzoni kabisa Mwana FA ambaye sasa ni naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo anasema hanung'uniki, hana viatu kwa sababu kuna mtu hana miguu. Inawezekana pia kuna namna ambavyo unaitafsiri shida ama unaitafsiri tatizo ama unautafsiri ugumu, lakini ukijaribu kulinganisha na ugumu ambao anaopata mtu mwingine, unagundua kwamba pengine wewe haupati ugumu wowote ama hauna changamoto kubwa sana kulinganisha na mtu mwingine, japokuwa changamoto ya mtu mwingine haiwezi kufanya mimi nikashindwa kuona kama na changamoto. Ni kweli kwamba hatufanani, lakini pia kila mmoja na changamoto yake na anajua vile ambavyo changamoto hiyo ama tatizo hilo linamletea shida. Karibu sana kwenye kona ya vijana. Hii ni kona ya vijana ya mwisho kabisa kwa mwaka 2023 na ni nafasi pengine ambayo tunakutana mimi na wewe msikilizaji kujadili yale ambayo yanatuhusu na kufunga hesabu za mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Kona nyingine ya vijana ambayo tutaisikia, kona nyingine tutaisikia panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ni mwaka wa 2024. Karibu sana tuyazungumze yale ambayo vijana tunapaswa kuyazungumza. Fundi wa mitambo ni Profilius Nestori, mimi naitwa Ezekiel Shamakala. Ukinifuata kwenye Instagram na mitandao mingine ni Ezeshama 255 ama Ezeshama 255, na itakuwa ni vizuri pia kuifuata TBC Taifa kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, lakini pia Twitter na Facebook ni TBC Taifa hivyo hivyo. Leo kwa umuhimu tunatazama pia tujifunze juu ya namna tunaweza tukafanya kwa vijana ambao naweza nikasema ni watoto kuelekea kwenye ujana, namna ambavyo tunaweza tukawafundisha biashara na pamoja na uwekezaji. Unajua, nimegundua kitu kimoja kwamba kuna wakati ama kuna namna fulani ambayo tunaifanya tunakosea pengine kumjenga mtoto mapema kwenye maeneo fulani ya uwekezaji ama biashara, ambapo akiwa kijana sasa inakuwa ni rahisi sana japokuwa anaweza pia akawa anasoma, lakini pia anaweza akawa anafanya uwekezaji kwenye maeneo madogo madogo au biashara pia. Tutakuja kumsikia mtaalamu ambaye nitazungumza naye hapa. Tulizungumza naye pia wiki iliyopita, lakini leo pia amekuja kutubless na elimu hii kubwa pia. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya fedha, lakini pia mtaalamu wa masuala ya uwekezaji bila kusahau pia masuala ya uchumi. Anaitwa Ezekiel Kuhoga kwa jina kabisa, anatokea OQP Community Network. Atakuja kutubless na elimu hii, lakini kwanza tunayo dhamana pia ya kuwatambua wale ambao wanatufanya tunapata nguvu kubwa sana, ambao ni Tigo. Tigo ambao wana michongo mingi sana, lakini kwa sasa nataka tukawasikilize wao, alafu nitakuja kukwambia mchongo wao unahusu nini. Kwanza Tigo wanasemaje?
Mpendo Father Christmas, Natumai barua hii moja itakukuta ukiwa salama. Kama unavyojua, nimekuwa mtoto mzuri sana mwaka huu na nategemea zawadi, ila angalizo, mwaka huu una mshindani. Majifti dabo dabo kutoka Tigo. Natumai na wewe unatumia laini ya Tigo kama baba na mama, la sivyo hupati gifti ng'o. Okay, bye.
Maelekezo ya dogo yamenyooka, ila acha tuweke msisitizo. Msimu huu wa sikukuu, Tigo inakuletea magift double double, yani zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Jishindie pesa taslim, safari za Dubai au Zanzibar, vifaa vya nyumbani kutoka Hisense na gari, yaani hata gari unashinda mawili. Fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, ujishindie magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Karibu tena kwenye kona ya vijana. Hapa ni mahali pazuri sana kwako, chimbo hili ambalo linakupa madini lakini pia linakupa maarifa juu ya kile ambacho unapaswa kukifanya. Wewe ni kijana, naamini kabisa kuna mengi ambayo unaweza ukajifunza pia kupitia TBC Taifa, hasa kwenye eneo hili la kona ya vijana. Nilikwambia kuhusiana na Tigo, nchi nzima inajua na kutambua au na kukubali kwamba msimu wa sikukuu unamilikiwa na Tigo. Sasa basi, kama unakubaliana na mimi katika kuendeleza utamaduni huu wa kwenda mjini kibabe zaidi wakati wa sikukuu, Tigo inakuletea majifti dabodabo. Na wakisema majifti dabodabo wanamaanisha unashinda zawadi mbili, moja ya kwako na moja ya yule ambaye unampenda. Jishindie pesa taslim, safari iliyolipiwa kila kitu kwenda Dubai au Zanzibar, package yenye vifaa vya kielektroniki vya matumizi ya nyumbani na gari mpya, yani 0 kilomita. Na wakisema gari mpya kabisa maana unashinda mawili, la kwako pamoja na yule ambaye unampenda. Kushinda ni rahisi sana, fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, na Tigo wao watakujiftisha wewe lakini pia na yule ambaye unampenda. Tigo wanasema hivi, wanafunga mwaka kibabe na majifti double double. Tigo wanakwambia live it love it, vigezo na masharti kuzingatiwa. Nilikwambia kwamba tunajifunza pia namna ambavyo vijana wanapaswa kuanzia katika umri wa udogo kabisa, pengine kujifunza biashara ama uwekezaji, pengine itasaidia pia hata kama mtu anapokuwa mkubwa, anaweza kushangaa pengine kwenye eneo la masomo kumepiga chenga, lakini anakuwa na uwezo wa kuanza kufanya biashara ama uwekezaji wa namna yoyote. Nilikwambia tunazungumza na ndugu yangu Ezekiel Kuhoga, mtaalamu wa fedha, uwekezaji na uchumi, ambaye tunapozungumza hivi sasa yupo nchini Finland, lakini atubless hapa kwenye kona ya vijana, anatokea OQP Community Network. Nimemuuliza kwanza umri gani hasa mtoto au kijana anaweza kuanza kufanya au kujishughulisha ama kujihusisha na biashara ama na uwekezaji.
Ni vizuri sana wasikilizaji wetu ama wafuatiliaji wetu wakafahamu kwamba kumekuwa na mifumo tofauti ya elimu katika nyakati tofauti za maisha. Ukiangalia katika maisha ya kale sana, inaonyesha dhahiri kwamba kulikuwa kuna mafunzo zaidi ya vitendo. Kulikuwa kuna mafunzo ya theory, na nasema ya theory kwa sababu ukichunguza hata katika mapango ambako waliishi mababu zetu wa kale utakuta kuna michoro. Sasa ile michoro ambayo ipo kwenye mapango ni ishara kwamba walikuwa wanakaa wanajifunza kwa nadharia kwanza. Wanajifunza kwanza kwa theory, alafu baada ya hapo wanatoka nje kama kwenda kuwinda na vitu kama hivyo. Lakini mara baada ya ukoloni kuja, wote tunafahamu kwamba mfumo wa elimu ulibadilika kwa sehemu kubwa sana. Elimu ilikazaniwa ile ya kuingia darasani, lakini pia walihakikisha wakoloni kwamba elimu inayopatikana darasani sio ile ya kumwandaa kijana kwa ajili ya kumudu maisha, ila walikuwa wakimwandaa kijana kwa ajili ya kuwasiliana na mkoloni, lakini pia kwa ajili ya kuwatawala watu wengine. Kwa hiyo mazingira yamekuwa hivyo. Sasa imekuwa ni bahati mbaya sana tumetoka kipindi cha ukoloni, licha ya elimu hii kutokukidhi vile viwango vya kumfanya mtu ajitegemee, lakini wengi sana wameaminishwa kwamba elimu hii ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo inafika mahala mzazi anapata wakati mgumu kumruhusu mtoto wake ama kijana wake aweze kufanya shughuli nyingine ambayo iko nje na elimu ambayo inatambulika. Na changamoto Labda ya ziada ni kwamba elimu hii ndio hivyo kwamba namna ambavyo ilivyo kwa sasa hivi bado hajafika katika ile level ambayo tunasema sasa inaweza ikamuandaa kijana akaingia mtaani akajitegemea. Wengi wanaandaliwa kuwa waajiriwa na ajira tunafahamu kwamba hazitoshi. Kwanza tujiulize, biashara ni nini? Biashara ni kitu gani? Kwa lugha rahisi sana nachoweza nikasema ni kwamba biashara ni kitendo cha kubadilishana thamani. Sasa nikisema thamani, watu wengine wanaweza wakapata shida kunielewa. Kwa Kiingereza nadhani inaweza ikaleta maana rahisi zaidi, ni kwamba is an act of exchanging values. Maanake wewe una kitu fulani cha thamani ambacho aidha ni kinashikika, una uwezo wa kunipatia mimi, ama hakishikiki, ila ni kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya ambacho kikatengeneza thamani fulani. Na mimi pia naweza nikawa na kitu fulani nikatengeneza, ama kikawa cha kushikika ambacho kinatengeneza thamani. Sisi kubadilishana hivi vitu ndicho kitu kinaitwa biashara. Na hii tunaelezwa hata enzi za kale ndivyo mababu zetu walivyokuwa wakifanya. Kulikuwa hakuna pesa kipindi hicho, lakini walikuwa wakibadilishana bidhaa, wanabadilishana bidhaa pamoja na huduma, ambao kwa Kiingereza walikuwa wanaita barter trade. Sawa. Kwa hiyo na hata hapa baadhi yetu wale ambao wanakuja kusema kwamba unajua mimi sio mfanya biashara, kwa maana nyingine anajisemea kwamba yeye hana uwezo wa kufanya jambo lolote lenye thamani, kitu ambacho hakipaswi kuwa sahihi. Sasa kwa nini nimetoa hii maana? Nimetoa hii maana ya biashara katika kujibu swali lako kwamba umri gani ni sahihi mtoto anaweza akaanza kujihusisha na mazingira ya biashara. Umri sahihi ni pale ambapo mtoto atakuwa amefika kiwango cha kujielewa, cha yeye kuweza kufanya jambo ambalo linaweza likawa na manufaa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akawa na miaka 6, anaweza akawa na miaka 7, anaweza akawa na miaka 10, anaweza akawa na miaka 15. Kama amefika mahala anaweza akafanya jambo likawa na manufaa kwa mtu mwingine, huyu mtu tayari yuko tayari kwa ajili ya biashara. Na kuna muda nilijaribu kuchunguza hasa wale watu ambao wameshafanikiwa sana kwenye ulimwengu wa biashara, mtu kama Warren Buffett, mtu kama Jeff Bezos, nikamchunguza mtu kama Richard Branson kutoka Uingereza, kwamba hao wote walianza na kitu ambacho kilikuja kunishangaza ni kwamba kati ya hawa wote wengi wameanza kujishughulisha na ulimwengu wa biashara wakiwa na umri wa miaka kati ya 7 mpaka 15. Kwa mfano nadhani Warren Buffett ni kati ya umri wa miaka 7 mpaka 9, anasema alikuwa ameanza kujihusisha na biashara na alikuwa ameanza uwekezaji akiwa na umri wa miaka 11. Mtu Jeff Bezos nadhani alianza biashara yake akiwa na miaka 15. Richard Branson nadhani alikuwa ameanza biashara akiwa na umri wa miaka 9, na kipindi hicho biashara ambayo ilikuwa ni kawaida kwa watoto wengi ilikuwa ni uuzaji wa magazeti, hasa kwa watoto wale ambao walikuwa ni wa kizungu, lakini pia kupiga viatu brashi kwa wale watoto hasa walikuwa ni wa Kiafrika ama wale walikuwa watoto wa watumwa wa kipindi hicho. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mazingira ya kawaida, na wengi ambao walianzisha biashara, walianza kujihusisha na biashara katika umri mdogo, ndio walikuwa katika kiwango kikubwa sana cha biashara katika umri wao wa hapo baadaye.
Aya, wale ambao walianza wakiwa wadogo kabisa ndio walikuwa mabingwa kabisa wa biashara hapo baadaye. Kwa hiyo kuna haja au kuna kila sababu ya kuanza pengine katika umri mdogo mdogo hivi ili umudu au uweze kuwa na misingi mizuri kabisa, misingi imara hapo itakapofikia katika umri wa utu uzima pia. Manake hicho ndio kitu ambacho watu wamekuwa wakiuliza sana, itakuwaje na nini, lakini ndio kitu ambacho pia amekizungumza Ezekiel Kuhoga, mtaalamu wa fedha, uwekezaji na uchumi kutoka OQP Community Network. Na swali lingine nikataka kufahamu pia kuhusiana na jinsi ambavyo kijana atamudu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali kwamba inakuwaje mtu yuko shule. Tunafahamu ya kwamba vijana pengine kuanzia umri wa utoto mpaka kwenye ujana hapa wanakuwa wako kwenye eneo la masomo. Sasa mtu anamudu vipi sasa masomo wakati huo pengine kwenye masuala ya uwekezaji na biashara kidogo, anawezaje akamudu hili jambo?
Kwanza nadhani pia ni wote tunakubaliana kwamba masomo ni muhimu sana kwa sababu yanachangia kwenye kuweza kujenga future ya mtu, lakini pia tumetoka kuona kuwa na umuhimu wa kuanza kujifunza mazingira ya biashara kutoka katika umri mdogo sana. Sasa kwa kutambua umuhimu wa hivi vyote viwili, ni vizuri sana kijana akakua Akiwa ana vitu vyote mezani na akawa anajengwa taratibu na wale ambao wanamuongoza juu ya namna ya kusimamia muda ambao anautumia katika maisha yake ya kila siku. Sasa kwa huu taratibu ambao umeshazoeleka sasa hivi kwamba kijana ambaye anasoma anatakiwa asifanye mambo mengine yote, yeye asome peke yake, na kuna boarding school na vitu kama hivyo. Na hivi hata nikipata nafasi ya kumshauri waziri wa elimu nitamshauri aweze kutafakari vizuri, kwa sababu mimi binafsi naona vitu kama boarding school zinaondoa uhalisia kwa kijana ama binti ambaye anakwenda kusoma, ili yeye aone kwamba maisha ni kusoma peke yake na kukaa na marafiki na kwenda kulala peke yake. Lakini anapomaliza shule akarudi mtaani ama anapoenda chuoni, anakutana na mazingira tofauti ambayo yanakuja kuanza kuathiri. Na nadhani hii ni sehemu mojawapo ya chanzo cha tatizo la watu kushindwa kujisimamia kwenye eneo la muda. Kwa hiyo nikirudi kwenye pointi yangu ya mwanzo ni kwamba kijana kuwa na kujihusisha na biashara na wakati huo huo kwenda shuleni, hii inapaswa kuwa ni changamoto ambayo anapaswa kujua namna ya kuitatua akiwa chini ya uongozi wa wale wanaomuongoza, ama ni wazazi ama ni walezi. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo kijana anaanza kujifunza namna ya kusimamia muda, namna ya kuweka kipaumbele kipi kwa wakati gani, kipi kinahitaji kifanyiwe kazi sasa hivi, kipi kinahitaji kifanyiwe kazi kesho. Anatakiwa aweke mkakati gani kuhakikisha kwamba ana vitu vingapi vya kumudu. Nje ya hapo tunajionea watu wanakuja kuanza biashara, matokeo yake anakuwa anaweka malengo mengi na anashindwa kuyatimiza kwa sababu anashindwa kujisimamia kwenye utekelezaji, hasa kwenye upande wa muda. Kwa hiyo ni muhimu sana vikaanza mapema, lakini pia ni muhimu sana uwe kijana ama binti akaanza kujifunza namna ya kujisimamia muda katika mazingira halisi.
Katika mazingira halisi ni muhimu sana kuanza kuzingatia kujifunza kugawanya muda wako, kumeneji, kufanya kitu kingine kidogo nje ya masomo ili kujiongezea maarifa pia. Tigo anasema nchi nzima inajua na kukubali kwamba msimu wa sikukuu unamilikiwa na wao, na wao ndio wanatupa michongo ya kutosha sana, na wanasema ni utamaduni wao kwenda mjini kibabe zaidi wakati wa sikukuu. Tigo anakuletea majifti double double, na wakisema majifti double double maana yake unashinda wewe, lakini pia anashinda yule ambaye wewe unampenda. Unaweza kujishindia pesa taslim, lakini pia safari ambayo imelipiwa kila kitu kwenda Dubai au Zanzibar kuangalia Mapinduzi Cup, lakini pia package yenye vifaa vya kielektroniki vya matumizi ya nyumbani, gari jipya kabisa 0 kilomita unapata wewe, lakini pia na yule ambaye unampenda. Kushinda ni rahisi sana. Fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua vifurushi kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, na wao Tigo watakujiftisha wewe na lakini pia yule ambaye unampenda. Ni hivi wanafunga mwaka kibabe na majifti double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo nakwambia live it, love it.
Majifti, majifti, double double.
Majifti, majifti,
Double double, double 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 majifti.
Double, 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 Kitu Zenji, kitu Dubai, kitu friji, kitu ndinga.
Double majifti.
Wenye upendo tunaonyeshana double double. Ndo zetu kufunga mwaka kimtindo.
Fanya miamala hapa, nunua bando pale, majifti utapata, Tigo wale wale, ona watakutaka, shinda we na yule.
Kitu friji, kitu ndinga.
Majifti, majifti, double double.
Majifti, majifti,
Double double, double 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 majifti.
Double, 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 double,
Double majifti.
Msimu huu wa sikukuu, Tigo inakuletea magift double double, yaani unashinda zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Fanya miamala ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote ushinde magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hayo ni majifti double double kutoka Tigo. Tigo bwana ndo wanatupa michongo ya kuendelea kuwepo kwenye kona ya vijana kwa mwaka huu 2023, lakini pia bila shaka na imani kabisa tutaamka nao kwenye mwaka 2024 kwa sababu wao ndio wazee wa michongo ya kutosha kabisa, si watu tunasema wazee wa michongo ya kushato. Sasa mzazi pia ana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba mtoto anaanza kujijengea ama kujengewa misingi mizuri ya biashara au uwekezaji, hasa katika umri mdogo mdogo wa kuelekea kwenye ujana, ili akiwa mtu mzima asiyumbe?
Mtoto yoyote anayezaliwa, mwalimu wake ama walimu wake wa kwanza kabisa ni mama na baba, na kama hawapo, basi yule mtu ambaye ndiyo mlezi ndiyo anakuwa mwalimu wake wa kwanza katika mambo yote ambayo yule mtoto atakuwa akijifunza, kuanzia kwenye kutembea, kuongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama imetokea mzazi ama mlezi ameelimika na anajishughulisha na mambo ya biashara na mtoto anaona, basi huyu mtoto yeye anakuwa na fursa ya kuanza kujifunza mambo ya biashara na uwekezaji toka mapema kama akiwa anapewa hiyo fursa. Sasa hapo nachukulia kwamba huyu mzazi anajishughulisha na biashara na uwekezaji, anauelewa na yuko wazi kwa mtoto kwamba mtoto ana uwezo wa kuona kinachotokea, lakini pia mtoto anaweza akajaribu kufanya mazoezi mawili matatu. Lakini inapotokea mzazi na yeye hajajishughulisha sana ama hayupo kabisa kwenye mambo ya biashara na uwekezaji, hii huwa inaathiri kwa sababu mtoto hana sehemu nyingine ya kujifunza ila ni kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo mtoto anajikuta na yeye amekosa elimu ya msingi ya biashara na uwekezaji, na hii inapelekea baadaye yeye pia kutokuwa na elimu yoyote. Sasa labda itokee akutane na mazingira tofauti katika ukuaji wake ambayo yanaweza yakamsaidia, na hii ndiyo kesi ambayo imekuwa kwa watoto ama vijana ama Watanzania wengi sana, kwa sababu tunafahamu familia nyingi sana za Kitanzania hawajihusishi sana na mambo ya biashara. Ni familia chache sana ambazo wamekuwa wakijihusisha sana na biashara, na katika hizo familia ni wachache pia ambao wamekuwa wakihusisha watoto wao. Na hii ni tofauti na vitu ambavyo tunavisikia kutoka kwenye familia za wenzetu ambao wako nje ya nchi, labda kama Wahindi ama Wazungu. Tunaambiwa wenzetu wao wanakuwa wana familia za biashara. Kwa mfano Wahindi, naambiwa wanasifika kwa kuwa na familia za biashara. Mtoto anakuwa katika familia fulani na familia hiyo unakuta ina biashara. Kwa hiyo mtoto anaandaliwa, anarithishwa kwenye biashara, anaanza kujua uongozi wa biashara akiwa katika umri mdogo sana, kiasi kwamba anapofika ule umri anatakiwa ajisimamie mwenyewe, anajikuta tayari ana jukumu ambalo linamsubiri katika biashara fulani.
Mzazi ana jukumu kubwa sana pia la kumshape ama kumtengeneza mtoto ili awe kwenye njia ambayo inafaa kabisa na baadaye awe vizuri kwenye eneo la biashara ama uwekezaji. Sasa nimemuuliza pia ndugu yangu Ezekiel Kuhoga kuhusiana na kuelekea mwaka 2024 kuna maeneo gani ambayo anaweza akayabainisha ambayo yana fursa za kutosha ama yana fursa za kutufanya sisi wote tuingie kwenye eneo la biashara au uwekezaji na baadaye tupate manufaa pia sisi vijana, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Na hapa akawa anatuambia.
Sasa tukizungumzia fursa kuelekea mwaka 2024, mimi ninao ujumbe mmoja ambao ningetamani kuweza kumpatia mfuatiliaji wetu. Fursa ziko nyingi sana tofauti na ambavyo unaweza ukadhani ama ukafikiria, lakini ni bahati mbaya sana wengi wetu tumekuwa kwa Kiingereza wanasema conditioned, kuona fursa ambazo zinahusiana na huduma ambazo zimekuwa popular, kwa Kiingereza wanasema zile ambazo zinaonekana tayari zinafanyika na watu maarufu na zimekuwa maarufu. Sasa unakuta kila mtu ambaye anawaza katika eneo hilo tu. Kila mmoja anataka kuwa IT, kila mmoja anataka kufanya labda kuuza nguo, kila mmoja anataka kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo watu wanaangalia eneo moja tu ama maeneo machache tu ambayo yanaonekana kuwa maarufu. Ujumbe ambao ninakupatia leo ni kwamba natamani turudi hatua moja nyuma. Mwanzo wa fursa ni maneno mawili naweza nikasema ni kumpenda na kumjali ndugu yako. Ukimpenda na kumjali ndugu yako utatamani kumwezesha yeye kukabili changamoto ambazo zinamzunguka, lakini pia utatamani kumpandisha juu zaidi, ama kwa Kiingereza tunasema kumfavor, kumpa favor mtu, maana yake unampendelea zaidi ya kile ambacho labda angestahili kupata wakati huo. Sawa. Kwa hiyo unapompenda na kumjali ndugu yako, angalia mazingira yanayomzunguka. Na hapa nikisema sasa ndugu yako simaanishi mtu ambaye unamfahamu, ila unapotoka nje kesho, angalia, unadhani kama ungekuwa unawajali watu ambao wanakuzunguka, unawapenda watu ambao wanakuzunguka, unadhani ungefanya jambo gani katika mazingira hayo ili kuweza kuwafanya wao wakaishi maisha mazuri zaidi? Kwa hiyo hapa sasa natoa mifano, inaweza ikaanzia kwenye swala la usafi. Ukitoka nje, je, unadhani mazingira yako ni mazuri kiasi gani? Ni masafi kiasi gani? Je, kuna kitu gani ambacho wewe ungetamani kiweze kuboreshwa ili wewe pamoja na majirani zako na ndugu zako wote muweze kuishi maisha mazuri?
Ukianza kwa tafakari hii, utagundua kuna vitu vingi sana una uwezo wa kuvifanya na baadaye vikaanza kukuletea thamani ya kifedha, na hii ikawa ni mwanzo wako wa maisha ya biashara.
Anaitwa Ezekiel Kuhoga huyu, mtaalamu wa fedha, uwekezaji na uchumi kutoka OQP Community Network. Anazungumza akiwa yuko Finland, lakini ametubless kwenye kona ya vijana na madini mengi tu ambayo umeyasikia hapa. Ni muhimu unapoanza mwaka 2024 uwe na sikio ama jicho la kuona fursa za uwekezaji na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mimi hapa sina la ziada, nawashukuru sana Tigo Tigo ambao wana michongo ya double double, majift double double, unaweza ukashinda wewe, lakini pia na yule ambaye unampenda. Ni rahisi sana cha kufanya, jishindie pesa taslim, safari iliyolipiwa kila kitu kwenda Zanzibar au Dubai, package yenye vifaa vya elektroniki vya matumizi ya nyumbani, gari jipya kabisa 0 kilomita, moja la kwako, moja la yule ambaye unampenda. Ni rahisi sana kushinda. Fanya miamala mbalimbali kupitia Tigo Pesa, lakini pia nunua vifurushi vyovyote vile kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, na wao Tigo watakujiftisha wewe, lakini pia yule ambaye unampenda. Tigo anakuambia wanafunga mwaka kibabe na majifti double double. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo anakuambia live it, love it. Asante pia wewe ambaye umetusikiliza. Asante fundi wa mitambo Profilius Nestori. Mwaka 2024 kwa mimi binafsi nitafuata ujumbe ambao ameusema hapa Fid Q, yuko na Ivan Mwale, anakuambia sihitaji marafiki, hasa wale ambao watakuwa ni wanafiki, wale ambao watakuwa wanakurudisha nyuma. Muda wa kukaa na watu wanafiki utakuwa ni mchache sana, na muda wa kukaa na watu ambao watakuwa wana mawazo hasi hivi utakuwa ni mchache sana. Cha msingi tamtafuta rafiki mmoja wa kumzungumzia na moja utamsikia hapa Fid Q anavyosema sihitaji marafiki. Mimi naondoka zangu hapa, tukutane 2024. Bye bye.
Machizi sikusoma nao, tulikutana tu mtaani dogoni, sikucheza nao, lakini ndo machizi ukubwani. Haijalishi kuwa na ngapi, bali wangapi uko nao, washikaji ambao kosa lako lao wakati hauna mafao, wanaokufikiria wewe muda ambao wenzao walonao wanafikiria wengine ndio wanao. Now kupata shikaji ukiwa na pesa ni rahisi kupata, na una kitu jua umefanikiwa kichizi. Mimi sikufichi, sitaji urafiki na superstar, kihiti ndo unang'aa, pisho city kwenye bar, upe beat na JR, kitu ambacho kwa rahisi kipindi ni underground. Siku mabinti wanaoni miss na walondis miss model.
Mpendo Father Christmas, natumai barua hii moja itakukuta ukiwa salama. Kama unavyojua, nimekuwa mtoto mzuri sana mwaka huu na nategemea zawadi, ila angalizo, mwaka huu una mshindani. Majifti dabo dabo kutoka Tigo. Natumai na wewe unatumia laini ya Tigo kama baba na mama, la sivyo hupati jifti ng'o. Okay, bye.
Maelekezo ya dogo yamenyooka, ila acha tuweke msisitizo. Msimu huu wa sikukuu, Tigo inakuletea magift double double, yani zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Jishindie pesa taslim, safari za Dubai au Zanzibar, vifaa vya nyumbani kutoka Hisense na gari, yaani hata gari unashinda mawili. Fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, ujishindie magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Takupa wanawake, takupa ma fake brethren, kisha utaenda zake. Kwa hiyo parts no permanent, wepo kwa muda tu, respect your own conglomerate. Fikiri kikubwa tu, masaa yarudi nyuma kama muda kufuturu. Walokataa utumwa wanastuka, hawana uhuru, wanazusha najisikia, so I'm my own best friend. Sikia fikiwa namsifia Faridi ni bandidu, so yes, naweza nkakata ringi kiasi cha kutopay attention, lakini so tajiri kwa afford kuwa true friendship. Tuweke siasa kando, sababu kichwa kinangonga na hizi falsafa dabodabo ajabu, so kinywa cha mjomba. Sitaji marafiki, labda baadaye akitokea aje moja kuongea naye na mwingine wa kumwongelea.
Sihitaji marafiki, no, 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 sihitaji marafiki, marafiki siwahitaji, sihitaji marafiki, no, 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 sihitaji marafiki, marafiki siwahitaji.
Rafiki wa kweli ukoje? Ni mkimya anayechonga, yule aliyekupa jina au pengine anayekuponda, anayezuia usidondoke au anayesubiria kokota, au ni yule ambaye ukimuudhi na tusi kabla hajaondoka. Hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe ambaye ajui kama yupo na au yupo kinyume na wewe. Bora adui kama chochawi utaenda mwomba kuelewe, kabuibui naweka kando, mtenda kando mzingue, kwani machizo yenyewe kwa wapi ambao wanastahiki ni wape vyeo. Nabidi tu ni waache wani watch kwenye kideo na kula nao happy leo, kesho anamtaka mkeo. Rafiki staki, hauletaji maendeleo. Nilitamani kwa mjamaa niwe na genge kama nature, chache nilofanya kang'aa, wanaweka maisha yangu in danger. Sitaji marafiki, labda baadaye akitokea aje moja kuongea naye na mwingine kumuongelea.
Sihitaji Marafiki, no, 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 sihitaji marafiki, marafiki sihitaji, sihitaji marafiki, no, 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 sihitaji marafiki, marafiki sihitaji. No, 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 sihitaji marafiki,